بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika darsa yetu jana tulifikia katika aya 100, katika aya 21 ya surat Muhammad. Tukasema tutaanza na aya hiyo. Yaqulu Allah Ta'ala wa yaqulu alladhina, tunaanza na aya 20 ndio vizuri. Wa yaqulu alladhina amanu, wanasema wale ambao wameamini, laula nuzilat sura, basi siingeteremshwa sura. فإذا أنزلت سورة محكمة، فإذا أنزلت سورة محكمة، pindi itakapoteremshwa sura ambayo ni muhkama, ambayo haijafutwa hukumu zake. Sura inaitwa muhkama au aya ambayo ni muhkama ikiwa hukumu yake haijafutwa. Mukabili yake ni mansukha, yani kinyume cha muhkama ni mansukha, yani iliyofutwa. Ziko aya ndani ya Qur'ani zimefutwa hukumu zake na nyingine zimefutwa kisomo chake kabisa. Na hili amelieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir وأن الله بما تعملون بصير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. سورة البقرة الله سبحانه وتعالى نسمى ما ننسخ، yoyote tutakayoifuta, min ayatin, katika aya, au nunsiha, au tutakayoisahaulisha, nati bi khairin minha, tutaileta iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo, au mithliha, au mfano wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya sura ziliteremka zilikuwa ni ndefu. Baadhi ya hadithi zinaeleza ya kwamba suratul Ahzab ilikuwa inalingana na suratul Baqara, lakini aya zikafutwa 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 mpaka ikabakia pale hivi ilivyo leo. Aliyefuta ni Allah, anayefuta ni yeye ndiye anayeteremsha na yeye ndiye anazifuta, kwamba hii inakuwa ni mansukha. Kwa hiyo tukisema muhkama ni kinyume na ile ambayo ni mansukha, inakapoteremshwa na pindi itakapoteremshwa sura muhkama, yani ambayo haikufutwa hukumu zake. Wadhukira fiha alqital, na vikatajwa ndani yake vita. Raaita alladhina fi qulubihim marad, utawaona wale ambao mna katika nyoyo zao maradhi ya shaka, bado hawajakuwa na imani ya sawa sawa, wana shaka katika imani zao, imani zao hazijakamilika, haziko sawa, wana maradhi ya unafiki, maradhi ya shaka. Utawaona watu hao yandhuruna ilaika, wanakutazama wewe, yandhuruna ilaika, wanakutazama wewe, nadhara almaghshi alayhi min almaut, mtazamo wa mwenye kuzimia kwa sababu ya mauti. Yani kama vile mtu ambaye kwenye sakaratul maut, mara azimia mara azinduka. Sasa mtazamo wake, jicho analolitoa huyo ambaye ametajiwa vita katika aya hizo, kwa sababu ya maradhi alionayo, jicho analolitoa utasema afa huyo, alikuwa vita bwana, kwa ile hofu na ile, akimtazama hivi akiangalia kama vile afa, akata roho, kwa namna walivyokuwa waoga wasivyotaka kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aula lahum, basi ole wao. Tumesema hii ni moja katika tafsiri zake. Fa aula lahum, huyo haya ni makemeo, ni rad'i, yani zajri kwao. Fa aula lahum, basi ole wao. Lakini pia kutafsiri aula lahum tukaunganisha maneno fa aula lahum ta'atun, basi lililokuwa bora zaidi kwa wao ni utiifu, kwa sababu aula ina maana vile vile Ya afdal wa khair, lilikuwa bora zaidi kwa wao ni utiifu, wa qaulun ma'rufun, na maneno mazuri. Fa idha azama al-amru, na inapokuwa limeazimiwa jambo au na pale itakapokuwa imepita amri ya kupigana. Fa idha azama al-amru, na itakapopita amri ya kupigana, falau sadaqullaha, basi wangesema kweli, wangemsemea kweli Allah, wangekuwa wa kweli kwa Allah, lakana khairan lahum, ingelikuwa bora kwao, ingelikuwa ni khairi kwao. Mara nyingi maneno yaliyo kwenye Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, matamko yake yakiwa yanatumika kwenye Kiswahili kama hivyo, ni bora kuyatumia. Kwa mfano, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwao. Ile khairi katafsiri vile vile kwa khairi Kiswahili, kwa sababu inafahamika, kwa sababu kuna neno la khairi ambalo ni neno la Kiarabu, lakini pia ni neno la Kiswahili, Waswahili wanalitumia kwa maana ile ile khairi. Alafu kuna neno la Kibantu bora, ingekuwa bora kwao. Yote sawa, lakini kutumia neno hili khairi ni bora zaidi sasa, kwa sababu itakuwa maana yake pia inakusanya zaidi. Lakana khairan lahum, ingelikuwa ni khairi kwao. Tukaishia hapo. Fahal asaitum, hivi si inatarajiwa. Fahal asaitum, si hivi si inatarajiwa kwenu. In tawallaitum, mkipa nyongo, yani mkigeuka mkakataa yani. Fahal asaitum, hivi si inatarajiwa kwenu. In tawallaitum, mkipa nyongo, yani mkigeuka mkakataa mkapuuza yale mlioambiwa. Antufsidu fil ardi, kufanya uharibifu, kufanya ufisadi katika ardhi. Watuqatti'u arhamakum, na kuukata udugu wenu. Si ndio jambo ambalo linatarajiwa? Sasa ukishaikataa Qur'an, ushakataa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo gani tena linatarajiwa kwako wewe? Ni ufisadi tu katika ardhi na kuukata udugu. Ndilo jambo ambalo litatokea hapo. Hakuna jingine litakalotarajiwa kutokea hapo zaidi ya hayo na mengineyo. Ukishakataa mafunzo ya Allah tabaraka wa taala, ni ufisadi tu utakaotokea baada ya hapo. Fahal asaitum in tawallaytum, hivi si inatarajiwa kwenu mkipa nyongo, an tufsidu fil ardi, kufanya ufisadi katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na kukata udugu wenu. Ulaika, hao, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao amewalani wao Allah, fa asammahum, akawafanya viziwi wao, wa a'ma absarahum, na akayapofua macho yao. Akawafanya viziwi kwa maana kwamba ile haki inayosemwa haiwanufaishi, kwa wanasikia kule kusikia kwao hakuna manufaa. Asikia sauti tunaingia, lakini hanufaiki nayo, kwa ni sawa na kiziwi. Haki anaiona hataki kuifuata, ni sawa na kipofu huyo. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika mambo yalivyo, hakika hali na shani, hayapofuki macho, yanayopofuka hasa unaopofuka ni ule moyo ambao uko ndani ya kifua. Mtu akiwa ni kipofu wa moyo, huyo ni kipofu sana kabisa. Lakini mtu anaweza akawa ni kipofu wa macho, akawa na maarifa, akawa na ilmu, akawa na imani. Na haya yamepatikana kwa sadat min as-sahaba wat-tabi'in. Kuna watu walikuwa ni vipofu lakini walikuwa na ilmu, nyoyo zao zimejaa ilmu na imani. Na kuna watu walikuwa wanaona lakini nyoyo zao zimejaa giza, ujinga, kwa sababu innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi as-sudur. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa jazaa hiyo wale ambao wamepuuza wakapanyongo, wakaenda kufanya ufisadi katika ardhi, wakaukata udugu wao. Allah atawalipa kwa kuwapa laana wao. Na laana ni maana yake ni kuwekwa mbali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atawafanya vipofu na viziwi wao, hakuna la kheri watakaloliona wala la kheri watakalolisikia likawanufaisha. Afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii Qur'ani? Afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi hawaizingatii Qur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, bali ziko juu ya nyoyo zao kufuli zake. Sababu ya kutoweza kuzingatia Qur'ani kwa sababu nyoyo zao tayari zina kufuli, zimefungwa, hazina khair. Am ala qulubin aqfaluha, am kama ni bali bali ziko juu ya nyoyo zao kufuli zake. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim, hakika wale ambao wametoka kwenye Uislamu wakarudi nyuma juu ya visigino vyao. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim, hakika wale ambao wametoka kwenye Uislamu Wakarudi nyuma juu ya visigino vyao. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwabainikia wao uongofu. Ash-shaytanu sawwala lahum, shetani ndiye aliyewapambia wao. Wa amla lahum, na Allah akawapa muda wao. Wa amla lahum, na Allah akawapa muda wao. Tunasema wa umli lahum inna kaidi matin, wape muda wao, hakika vitimbi vyangu mimi ni madhubuti kabisa. Wanapewa muda. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunawafanyia istidraji, tunawapa tu katika hii dunia, wanafanya mambo yao, wanafanikiwa tu, akaunti zao zaongezeka tu, maisha yao yakuwa tu, wanaona kwamba maisha ndio haya sasa, lakini sisi tunawakamata. Sanastadrijuhum min haythu, anasema wa umli lahum inna kaidi matin. Kadhalika anasemaje nyingine? Naam, zimekuja nyingine kwamba Allah tabaraka wa taala amahil alkafirin amhilhum ruwaida famahil alkafirin wa umli lahum inna kaydi matin. Alafu kabla sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, ha naam, wa umli lahum inna kaydi matin. Naam, wape muda wao, sisi tunawavuta kidogo kidogo wao katika namna ambayo wao hawajui, lakini wape muda wao, hakika vitimbi vyangu mimi ni matini, yani viko madhubuti. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema wa amla lahum, na Allah akawapa muda wao. Kwa shetani amewapambia dunia yao, maisha yao yamewanyokea kwa upande fulani, wenyewe wanaona kwamba huku ndio hii ndio kheri kwa wao. Kama ilikuwa ni shari, mbona Allah amewapa? Ingekuwa sio, kama sio kheri, kama sio sisi, kama sisi si watu wazuri, mbona tupewa sasa? Wewe mtu mzuri, mbona wewe una njaa? Mbona upewi? Kwa ndio kipimo chao hicho. Kwa hiyo hakika wale ambao wamehitaji na wametoka kwenye Uislamu wakarudi nyuma juu ya visigino vyao, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwabainikia wao uongofu, ash-shaytanu sawwala lahum, shetani ndiye aliyewapambia wao, wa amla lahum, na Allah akawapa muda wao. Dhalik, hayo, biannahum, ni kwa sababu kwamba wao qalu, walisema, lilladhina karihu ma nazzala Allah, kuambia wale waliochukia alichokiteremsha Allah. Dhalika biannahum qalu lilladhina karihu ma nazzala Allah, hayo ni kwa sababu kwamba wao walisema kuwaambia wale waliochukia alichokiteremsha Allah, sanuti'ukum fi ba'd al-amri, sisi tutawatii, tutawafuata katika baadhi ya mambo. Wanafiki wakawa na wale murtadun wanawaambia wale washirikina wa Makka na wengine, nyinyi msio na wasiwasi, tutakuwa tunawafuata katika baadhi ya mambo, nyinyi tuacheni tu hivi hivi, tutawatii, tutawafuata katika baadhi ya mambo. Wallahu ya'lamu israrahum, na Allah anajua kule kufanya siri kwao, yani zile siri zao wanazozifanya na maneno wanayozungumza kuwaambia wale marafiki zao, Allah anayajua. Na haya ameyataja pia katika Bakara kule, anasema wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Na pindi wanapokutana wale ambao wameamini wanasema sisi tumeamini. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim, na pindi wanapokuwa faragha na viongozi wao, qalu inna ma'akum, wanasema hakika sisi tu pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, hakika sisi ni wenye kuwacheza shere tu Muhammad na watu wake, tupo tu tumeegesha pale, lakini sisi hasa tu pamoja na nyinyi, nyinyi ndio wenzetu. Inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Na ya Allah tabaraka wa taala anawachezea shere na wao, atawalipa kwa hiyo shere yao na anawapa muda wao. Yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim, na atawapa muda, anawaongezea wao katika ule uovu wao na ule kutupa kwao mipaka, wakawa wanaogelea wanafurahika katika hilo. Na katika Bakara hiyo sehemu nyingine kule wakizungumza Mayahudi sasa na hawa wanafiki wengine, wa idha khala ba'dhum ila ba'd, Mayahudi lakini wenyewe kwa wenyewe hapa, lakini wanazungumzia wanafiki na wanapokuwa maana wanafiki wanapokutana na Waislamu, alafu wanafiki wanapokutana na makafiri sasa washirikina, wakija kwa Waislamu wanasema inna ma'akum, wakirudi kwa wale viongozi wao na wakubwa wao katika washirikina wanawaambia inna, na wanasema wanawaambia, wakutana waumini wanasema amanna, wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Sasa na aya hii anasema dhalika biannahum qalu lilladhina karihu ma nazzala Allah, hayo ni kwa sababu kwamba wao walisema kuwaambia wale waliochukia kile alichokiteremsha Allah, wanachukia Qur'an, wanachukia mafunzo yaliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanawaambia sanuti'ukum fi ba'd al-amri, tutawafuata nyinyi katika baadhi ya mambo, au tutawatii nyinyi katika baadhi ya mambo.
Haya mambo mengine tuacheni tuende nao hawa, lakini haya mengine sisi tutakuwa pamoja na nyinyi. Wallahu ya'lamu israrahum, na Allah anajua kufanya siri kwao, ile siri yao wanayoifanya Allah anaijua. Fa kaifa idha tawaffatuhumul malaikatu, basi vipi hali zao, vipi zitakuwa hali zao? Fa kaifa, vipi zitakuwa hali zao? Idha tawaffatuhumul malaika, pindi watakapowafisha wao malaika, pindi malaika watakapokuja kuchukua roho zao, itakuwaje hali yao watu wa aina hii? Fakaifa, basi vipi itakuwa hali zao? Idha tawaffatuhumul malaikatu, pindi watakapowafisha wao malaika, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, malaika watawapiga wao nyuso zao na migongo yao. Yani watakuwa wanachapwa, wanatandikwa katika nyuso zao na migongoni kwa hali walizokuwa nazo. Kwa hiyo wako katika sakaratul maut na wanateswa. Na'udhu billahi min tilka alhala. Fakaifa idha tawaffatuhum almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, basi ni vipi hali zao pindi watakapofishwa wao na malaika, watakapowafisha wao malaika, hali ya kuwa wanawapiga nyuso zao na migongo yao, itakuwaje hali yao? Dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah, hayo ni kwa sababu wao wamefuata yale ambayo yamemchukiza Allah. Dhalika biannahum, hayo ni kwa sababu kwamba wao ittaba'u ma askhata Allah, wameyafuata yale ambayo yamemchukiza Allah, wakarihu ridwana, na wakachukia radhi zake, wakazichukia radhi zake, fa ahbata a'malahum, na Allah akaziporomosha amali zao. Wao wanayafuata yale yaliyo kinyume na yaliyoteremsha Allah, bali yale yanayochukia Allah wao ndio wanayofanya. Am hasiba alladhina fi qulubihim maradun an lan yukhrija Allahu adghanahum, hivi wanadhani wale ambao mna katika nyoyo zao maradhi ya unafiki kuwa hataitoa Allah mifundo yao. Am hasiba alladhina fi qulubihim maradun, hivi wanadhani wale ambao mna katika nyoyo zao maradhi ya unafiki, an lan yukhrija Allahu adghanahum, kuwa hataitoa Allah mifundo yao, vile ile mifundo waliojaza katika mioyo yao, wanadhani itajificha vile vile Allah hataidhihirisha? Haiwezekani, kwa sababu yauma tubla sarair, siku ya kiyama ni siku ambayo zitafichuliwa siri, mambo ya siri yatakuwa dhahiri, yatakuwa alania.